Mambo vipi, karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Ni siku nyingine tena. Siku hii ya leo naenda kuwafundisha jinsi ya kutengeneza nywele kwa ambazo zinakatika kwa mbele na ambazo nywele zinakatika kwa nyuma kwenye kisogo. Maana kuna watu ambazo nywele zinaisha kwa mbele tu huku. Naweza nikawaonyesha kwa jinsi nywele zinavyokuwa zinakatika. Nimesuka mawili haya kwa ajili ya Ramadhani. Maana siwezi. Unaona nywele zinakuwa zinakatika kwa mbele huku, zinakuwa zinaisha kabisa, au huku kisogoni nywele zinakuwa zinakatika kwa wale wenye matatizo ya nywele hizo. Siku hii ya leo ndo nitaenda kuwaonyesha njia mbadala kutumia kwa urahisi kabisa ukiwa nyumbani. Vitu ambavyo tunatakiwa kuwa navyo siku hii ya leo ni vitu tunavyotakiwa kuwa navyo siku hii ya leo ni nyanya. Hii ni nyanya. Yaani huwa tunatumia vitu tu vya nyumbani. Limao, wengi tunawajua malimao. Pia tutakuwa na asali. Asali, tutakuwa na bakuli na kijiko. Pia tutakuwa na la kukunia pamoja na chujio. Jinsi ya kufanya: chukua kunio lako la nyanya kama hili, wengi tunatumia nyumbani. Unachukua nyanya yako, unaanza kuikuna kwenye kunio la nyanya. Unakuna nyanya yako. Maliza kukuna, hivi ndivyo jinsi inavyoonekana nyanya yetu ambayo tumeikuna hivi. Ukishamaliza kukuna, unachukua chombo kingine kwa ajili ya kuchuja, unachukua na limao. Maana tutahitaji kutumia nyanya kama nyanya hivi ilivyo, itasumbua kwenye kuosha nywele, itashika kwenye huu uchafu wote utashika kwenye nywele na itakuwa ni ngumu kuziondoa kwenye nywele. Kwa hiyo tunabidi tuchuje. Tunachohitaji ni huu mchuzi tu. Kwa hiyo tunachuja namna hii. Unahakikisha unapata maji yale ya nyanya. Haya maji ya nyanya ndio tunayatumia kwenye hizo nywele kupaka. Ni njia asili kabisa, vitu vipo vinakuwepo, vipo nyumbani. Ukishamaliza haya hatutayahitaji tena, hayana kazi, tunaweka pembeni. Kisha tunachukua mchuzi wetu ambao tumeupata, unakuwa hivi, unakuwa ni hivi sasa, mwenyewe ni mzito. Baada ya hapo, unachukua limao, unakata limao, unaweka kipande kimoja cha limao. Ukipata vijiko viwili sio mbaya, ukipata vijiko vitatu sawa. Vinakuwa vijiko vitatu hapo. Baada ya hapo, unachukua asali, unaweka kijiko kimoja. Pia kwa hii inategemeana na nywele zako, unaweza ukaweka kijiko kimoja kama mimi nilivyoweka, unaweza ukaweka vijiko viwili vitatu vya asali. Maana unatengeneza mchanganyiko kulingana na nywele zako. Kama ni nywele nyingi, kwa hiyo utatumia nyanya mbili tatu. Kama ni nywele nyingi sana utatumia vijiko vitatu. Huu ndo mchanganyiko jinsi unavyokuwa baada ya kuchanganya vitu vyote hivi. Asali ni muhimu kwa sababu inafanya nywele zako zinakuwa imara na kuota upya tena na mzizi wa nywele kusisimka. Unasisimka, lazima nywele ziote, na huu mchanganyiko utasaidia Kwa hiyo unapaka, unaweza ukapaka kichwa kizima ama unaweza ukapaka pembeni ambapo nywele zinakuwa zinasumbua kwa wiki mara tatu. Na unapomaliza unaosha na shampoo nywele zako, unaosha tu kichwa kizima kwa sababu si nywele zitakuwa. Na hata hivyo usijisumbue kupaka sehemu moja, unaweza ukapaka kichwa kizima kwa ajili ya steaming hii asili. Ni steaming nzuri sana inayofanya nywele zako zitakuwa na msisimko mzuri na nywele kuonekana nyeusi na kuwa nzuri zenye kupendeza. Hicho tu siku hii ya leo ndio nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Amina Nasibu, na pia usisahau kulike na kucomment, like na kucomment kwa wingi. Pia nitafute unapokuwa unahitaji huduma yoyote inayohusiana na nywele, nitakupa njia nyingi tofauti tofauti za kufanya kulingana na nywele yako. Asanteni sana, bye.